Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Kwa mara nyingine tena tumekuja Buga, Kwale County, Madrasatu Tarbiya Al-Islamia, kuja kwa ndugu yangu Ustaz Salim. Kama tulivyotoa video ya mwanzo na tukaelezea watoto wanasoma chini ya mwembe ili wapate kusaidiwa. Kwa kweli nitasema kwa kusikitika ni kwa kuwa bado hawajapata usaidizi ambao kwamba umeweza kuwatosheleza. Lakini alhamdulillah kuna watu wengine ambao kwamba wamewasaidia wakawatoa walipokuwa na saa hii wamepiga hatua. Lakini bado watoto wako pale pale chini ya mwembe wanasoma na wanabadilisha klasi chao kulingana na jua linavyobadilika, na kukiwa na mvua kunakuwa na changamoto. Lakini pamoja na hivyo tunashukuru msikiti uliokuwa jirani unasaidia watoto kusoma hapo ndani, ingawaji kuna changamoto nyingi watoto wadogo wakisoma ndani ya msikiti. Kwa maana hiyo leo nimekuja kumletea amana ndogo sana, lakini natumai itasaidia mahali, ndugu yangu Ustadh Salim. Yeye ndo mwalimu, ndo mudiri, ndo kila kitu katika madrasa hii ambayo kwamba ni Madrasa Tarbiya Al-Islamia iliyoko hapa Buga, County ya Kwale. Na amana yenyewe niliyopata ni shilingi 50,000. Hii hapa 10,000 hiyo, 20, 30, 40, 50. Bila shaka mimi ninabakia kusema ya kuwa hii ni pesa kidogo sana. Wanafunzi walioko hapa wamezidi wanafunzi 70. Pamoja na kuwa mnaelewa siku hizi skuli imewafunga sana wanafunzi. Imewafunga sana wanafunzi. Na ilikuwa anataka apate class karibu 3 za wanafunzi kuweza kusoma. Lakini mpaka saa hii amekaribia, lakini bado hajamaliza class kimoja. Na class nyingine kimeweza kuanza tu, kimeanza tu kimsingi. Kwanza nitapendelea niweze kumkaribisha yeye, mumsikie mwenyewe, alafu baadaye nitamkaribisha mzee wetu ambao kwamba ametangulia kupeana kiwanja chake wakfu lillah. Kabla nyinyi hamjaweza kuchangia chochote, yeye tayari ameshatangulia kupeana ardhi yeye na familia yake ili hao watoto wajenge madrasa, na hiyo ni sadaqatun jaria yao itakaowanufaisha duniani, kaburini, akhirani. Allah watakabalie wao. Na sahihi na upeleka usukani huu kwa ndugu yangu Ustadh Salim. Naam, karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu, amma ba'd. Kwanza kabisa ni kuregesha shukurani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye alilipanga hili kwamba tarehe fulani kwa muda fulani kutapatikana msaada kadhaa. Pili, ninashukuru kwa hiki ambacho tumekipata, kwa sababu ndiyo mafundisho ya Uislamu. Man la yashkuru qalil la yashkuru kathir, ambaye hashukuru kichache hata ukimpa bilioni hashukuru. Wa man la yashkuru nas la yashkuru Allah, na yule ambaye hamshukuru mtu basi katu hatomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba Mwenyezi Mungu atie taufik hii 50,000 ambayo tumepata iwe ni sababu ya zile vision zetu ambazo tunazitaka, iwe ni ufunguzi kwa yule ambaye ana nia ya kutoa, aoni mbona mwenzangu amenitangulia, badala ya 50 atoe na laki na kuendelea. Mimi na imani kwamba vile ninavyosikitika mimi ndivyo anasikitika Muislamu mwingine yote, na ndio maana kina Sheikh Muhammad wametoka walikotoka, wamepita sehemu kubwa sana na sehemu kubwa ndefu mpaka kufika hapa kwetu. Sisi hatuna cha kulipa zaidi ya kuombea na Mungu. Na kama tulivyosikia kutoka kwa ndugu yangu kwamba darasa hili ni mobile, twasoma kulingana na jau, hali yenyewe. Kukiwa na jua kali pia wakati mwingine hakukaliki. Siku ya kwanza kushuti video hapa tulieleza masala ya nyoka kwamba hupitia wakati mwingine nyoka ikaanguka. Leo pia imetupata, si ndio wanafunzi wangu? Leo shekhe ndio ilikuwa ni hatari zaidi, wallahi thumma billah. Na Twasoma msikitini, pamoja kwamba Ustadhi ametaja challenge ya watoto wadogo kwamba mara kuna ile tuchafua msikiti, na ni kweli hilo, wala si hali kataliki. Na pia kwa watoto wakubwa ni challenge zaidi. Tuko na wasichana wakubwa, na kisheria urongo hatuna vile ambavyo mwanafunzi wa kisichana ambaye ni baligha ataweza kuingia msikitini wakati wa ada zake kuweza kusoma. Hiyo ni challenge kubwa, hilo linajulikana. Lakini tukiwa na class hakuna vile ambavyo mwanafunzi atashindwa na kuingia pale. Wallahi tupata shida. Madrasa kusomesha ni challenge kubwa sana. Twategemea watoto hawa hawa ambao wanategemewa kwenda skuli. Mwaka mzima una siku 364 na vile ambavyo utapiga hesabu. Twategemea sana sisi Jumamosi na Jumapili. Na hiyo Jumapili twaitaka asubuhi labda saa 8 mtoto afue. Ina maana ndani ya wiki mtoto atasoma siku moja na nusu. Ina maana ndani ya mwezi ni siku 6 au 8. Ndani ya mwaka siku 48. Ndani ya siku 300. Twategemea zile Jumamosi Jumamosi ama zile Jumatatu, Jumanne, Jumatano tumpate mtoto saa 11 baada ya kutoka skuli. Kama tutamkosa mtoto hiyo jioni ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, alafu bahati mbaya Jumamosi awe mgonjwa, basi mtoto yule ndani ya mwaka anaweza kusoma siku 30 tu. Kwa hiyo tuna challenge kubwa sana, na bila ya kuungana mikono sawa sawa, wallahi siku za mbeleni tutakosa makhatibu. Mtu atakufa, atafutiwe mtu kutoka hapa mpaka Likoni, kwa sababu ni hawa ndio wasome waje watuzike, wazike watoto wazazi wao na wenzi wao, na Uislamu uende mbele. Na kitu kingine ambacho kinaturegesha nyuma sana, hususan mimi mwenyewe ambao nakiona na ndio kimenifanya nitoke town kuja huku. Wallahi ukiangalia vizuri, nafikiri Sheikh Muhammad anaweza kubaliana na mimi, wale walimu wa mijini kule ni walimu wametoka huku huku vijijini, lakini mtu akimaliza kusoma yuenda zake town kwa sababu ya maslahi. Ataishi vipi na yule ni mwanadamu? Lakini je, ukipiga hesabu hawa watoto hawa nao waachiwe nani? Kila mmoja aende kule ambako kuna 50,000, 30, 40 mwisho wa mwezi, na hawa waachiwe nani? Kwa hiyo twaomba ushirikiano wenu, na mimi na imani insha Allah, na watoto wangu wa kila siku sisi twaimba, leo tuko kwenye chini ya mwembe, lakini kesho na imani kwamba tutakuwa kwenye ghorofa na sisi tupigwe na feni. Na nalisema daima hili na kuwapatia watoto wangu subra ya kwamba ile Qur'an ambayo inasoma Ummul Qura kule Makka, ambayo inasoma Azhar Sharif kule Masr, ambayo inasomwa Zaituni kule Tunisia, ndio Qur'an ile ile ambayo tunaisoma hapa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni yule yule mmoja, na mimi na imani insha Allah kwa subra zetu na nia zetu Mwenyezi Mungu atatufungulia. Nikimalizia, nafikiri Sheikh Muhammad tulimwelezea siku ya kwanza tulipojuana kwamba tumefungua pia shule sisi hapa hapa msikitini. Hiyo ndio imetupa challenge kabisa, kwa sababu mwanafunzi hufundishwa, pengine anaonyeshwa noti, picha ya noti ikibandikwa msikitini, ni lazima watu wataleta hoja, msikiti umechafua, msikiti unakuwa na mapicha, mambo kama hayo. Na nimelifanya hili kwa sababu wengi katika watoto wetu hao wanasoma katika, wanachukuliwa katika maskuli za misheni. Watoto wadogo wanafuatwa na gari napelekwa huko na anausoma Kristo. Si ajabu hawa tulionao hapa wakila wanaanza funga macho. Lini mtoto atafundishwa bismillahi wa ala barakatillah? Kama tu hatutawafundisha kutoka ni wadogo, tukaamua tufundishe watoto hapa hapa Kizungu. Sasa na watoto ambao tumeanzisha, alhamdulillah, tumeanza PP1, PP2, sasa niko na grade 1 na hakuna jengo, wako pale pale msikitini. Sasa insha Allah, na imani yoyote ambaye atatuunga mkono ajira yake ataipata kwa Mwenyezi Mungu. Ya kusemwa ni mengi, lakini khairul kalam kalla wa dalila, maneno machache yale maneno mazuri yale machache yaliyo na faida. Mwenyezi Mungu atujalie taufik, na Mwenyezi Mungu amjalie kila ambaye atatawakkal kwetu amwekee katika sadakati za khairati yake insha Allah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba tumkaribishe mzee wetu ambao kwamba yeye ndio aliasisi hii madrasa Tu pale alipoamua kupeana nafasi yeye na familia yake ipate kujengwa madrasa. Kiwanja kipo, ndo tunataka ushirikiano wenu ili tupate kufikia malengo na wanafunzi waweze kuketi darasani baada ya kuketi chini ya mti. Sheikh ametangulia kusema, ndugu yangu Salim, leo nyoka ameanguka. Hebu fikiria ndugu mtazamaji, mzazi atakuwa tayari ampeleke mtoto wake madrasa ambao kwamba muda wowote anaweza ng'atwa na nyoka, ama atampeleka skuli za kimisheni wakati ataketi ndani ya darasa juu ya dawati na juu yake zaidi kuna feni. Swali ni kwako wewe mtazamaji. Naam, karibu mzee.
Asante sana. Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Mzee Yusuf Mwandano, na kwa niaba ya familia yetu ndio tuliodhamini au tuliotoa wakfu ya hii sehemu ambayo tungeomba wadhamini ama tungeomba watu ambao wangetuwezesha kutujengea, sitaongea mengi zaidi, lakini kutujengea madrasa ambayo ingenufaisha hawa watoto ambao tuko nao hapa zaidi ya 70 kama walivyotajwa kutoka mwanzo, pengine wengineo zaidi. Punde wakiona majengo saa hii pengine wanaogopa kuhudhuria kwa sababu ya kuwa wataangukiwa na manyoka, lakini punde wakiona majengo yamejengwa, naona tutapata zaidi ya hao 70. Kwa hivyo ningeomba kama kutakuwa na uwezekano, tunashukuru kwa tulichopata, lakini tungeshukuru zaidi kama tungekuwa na majengo zaidi na tungepata wadhamini zaidi. Kwa hiyo machache naona nashukuru vizuri sana.
Ndugu mtazamaji, fahamu ya kuwa kusaidia hii madrasa iweze kukamilika na kujengwa darasa zake, hautoi bali unaweka, haupotezi bali unahifadhi, unawekeza kwa kujenga akhira yako, na wewe ndio utanufaika zaidi hata kushinda vile watakavyowanufaika Ustadh Salim na wanafunzi wake, kwa sababu hii ni sadakatun jaria yako, itakusaidia hapa duniani na kaburini, hata kesho akhira. Bado tunahitajia michanga, tunahitajia mawe, tunahitajia simiti, tunahitajia vyuma, tunahitajia mbao, tunahitajia mabati. Iwapo hautaweza kuchangia kwa hela, changia kwa namna yoyote utakaoweza, hata mchanga kuleta, hata bati, hata lolote unaloweza. Hii ni sadakatun jaria yako, na hili ni jambo la kheri letu sisi wenyewe. Hivi sisi Waislamu tunahisi nini pindi tunapoona kijana ambao kwamba babake na mamake ni Muislamu na yeye anaitwa Muhammad ama Fatima ama Salma ama Ali, kisha anaenda skuli za kimisheni anafundishwa mila na desturi za Kikristo? Kwa nini sio wepesi baadaye mtoto huyu kuritadi na kufuata dini ambayo kwamba hata wazazi wake hawakuwa nayo na dini ambayo kwamba si sahihi? Naomba jambo hili lituguse sote, tusiseme hao si watoto wetu. Waislamu sote ni kiungo kimoja na ni sawasawa na jengo moja. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid, mfano wa waumini katika kuhurumiana kwao na kusaidiana kwao ni sawasawa na mwili mmoja. Kidole kikiuma, jicho alitalala kwa kutulia kwa maumivu ya kile kidole. Na hivyo hivyo almu'minu lilmu'min kalbunyani alwahid, mu'min kwa mu'min mwenzake ni sawasawa na jengo moja. Ni lazima tuwe na ghira na watoto wetu. Hawa ndio viongozi kesho. Wewe ambao kwamba uko mbali na Allah amekupatia uwezo, anajua ni uwezo kiasi gani uko nao unaweza saidia madrasa hii. Ni ombi langu na ombi letu sote, kila mmoja achangie vile atakavyoweza. Wallahi hili jambo ambalo kwamba litafanyika ni lenye faida kubwa kushinda pesa utakaotoa. Usione hasara kile ambacho kwamba utatoa, itakuwa umesaidia pakubwa. Leo tumeleta shilingi 50,000. Tutarajie siku za usoni tulete shilingi 500,000 badala ya 50,000. Na biidhnillah tukija mara nyingine mtaona ni hatua gani imeweza kupigwa inshallah. Na pia natarajia kwenu nyinyi kwamba mtaweza kusaidia chochote mnachoweza ili madrasa iweze kukamilika. Wallahi watoto wanaishi wakiwa katika hatari, ima jua, ima mvua, ima kinyesi cha kurabu, ima nyoka aanguke. Wewe ungekubali mtoto wako aweze kusoma madrasa kama hiyo yenye misukosuko na changamoto kama hizi? Hautakubali. Na hawa waliokubali watoto wao waje, Bila shaka wamekaza nyoyo zao, lakini kila wakati wanangojea ima mtu ambaye mtoto wake ameng'atwa na nyoka, au ambaye mtoto wake amepatwa na jambo hili, ama ameangukiwa na kwanya yuwashwa mwili mzima. Hii yote ni mitihani. Ni matarajio yetu, kwa sababu hili ni jambo la dini yetu, tutaweza kushikamana na tutaweza kusaidiana na tufahamu tunachokitoa tunajiwekezea kwa Mola wetu. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na chochote mnachokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu katika kheri mtakipata mbele ya Allah. Kile utakachokipata mbele ya Allah ni bora kuliko kile utakachokibakisha katika mfuko wako mwenyewe uone uzito kutoa. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala kwa unyenyekevu awabariki wale wote ambao kwamba kila wakiona video hizi wanaguswa na wanaweza kusaidia. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala awasahlishie kila la kheri, awabarikie kwa kile walichokitoa na watakachokitoa na kile walichokibakisha. Allah, tunakuomba uwahifadhi na kila shari na kila mwenye shari, uwahifadhi na kila balaa za duniani na akhirani. Na wale wanaotoa Allah watakabalie. Kwanza tukianza na mzee wetu ambao kwamba familia yake imeweza kutoa kiwanja. Ewe Mola wetu, wafurahishe duniani, wafurahishe kaburini, wafurahishe kesho akhira, wasahilishie kila jambo. Allahumma fil lahum, Allahumma arhamhum, Allahumma arzuqhum, Allahumma barik lahum. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al-maut wa husna al-khitam 'inda al-maut wa nutqa ash-shahadati fi al-maut wa qawla ath-thabit ba'da al-maut. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul 'alim wa tub 'alayna innaka anta at-tawwabur rahim. Rabbana awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta 'alayna wa 'ala walidina wa an na'mala salihan tardah wa adkhilna bi rahmatika fi ibadika as-salihin wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.